Vile vile ni waase tu, sasa hivi tuko kwenye kipindi sio kizuri sana. Watu wote mna simu hapa, ni watu wakubwa. Sitegemei commandant kuzalisha wanaharakati. Ieleweke, sijawaambia msiangalie mitandao. Waachieni wenye kazi zao. Naelewana? Waachieni wanasiasa, waachieni wanaharakati, waachieni watu wa dini. Kila siku unapoamka ukumbuke kiapo chako. Naelewana? Muwe na nidhamu. Kila kazi ina maadili yake. Kwa hiyo nidhamu ni kitu muhimu sana. Mfanye kazi kwa bidii, nyie bado damu changa. Mjiepushe na mambo yote ambayo yanaweza akaidhalilisha taaluma hii. Naomba nirudie. Ipendeni hiyo taaluma, mmeikuta ikiwa safi na muendelee kuitumikia ikiwa safi. Na maanisha nini hapo? Mjiepushe na vitendo vyote ambavyo vinatia doa taaluma hii. Tunaelewana? Kinyume cha hapo mnaweka doa.
Changamoto ya ajira. Inasemekana kuwa kila mwaka wanahitimu madaktari 1500 na kutokomea mtaani kutokana na ukosefu wa ajira, ilhali Wizara ya Afya inaripoti kuwa tuna upungufu wa madaktari kwa asilimia 51. Tunaiomba serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi waongeze idadi ya vituo vya afya ili na sisi tupate ajira. Lakini tukiwa kama watoto wa nyumbani wahitimu wa chuo kinachomilikiwa na jeshi, tunaomba Jeshi la Wananchi wa Tanzania kutupa kipaumbele zinapotokea nafasi za kujiunga na jeshi ili kutumika katika nyanja mbalimbali za ulinzi wa taifa.
Kuhusu swala la ajira, nisiahidi sana, mimi sio msemaji mkuu, lakini naamini jeshi litawapa kipaumbele wale watakaopitia kwenye chuo chetu.